Karibu tena kwenye Entertainment News Feed, sehemu ambayo inakuletea wewe mtazamaji habari zote za celebrity, habari zote entertainment. Wanasemaga all things entertainment, and I'm Sasha A. Kings first, tuanze na story ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba baada ya kutangaza rasmi frequency ambayo inapatikana WASAFI FM 88.9 last year, mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media yani Diamond Platnumz amewaomba washabiki ama mashabiki wampe ruhusa ya kuweza kuanza matangazo ya vipindi kupitia radio na kuacha kukaa kimya kwa muda mrefu bila kusikika sauti ya presenter. We all know kwamba WASAFI FM is all full of jams and hits and all that, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz amewashukuru mashabiki kwa kuweza kutega sikio lao kwa kipindi chote kusikiliza 88.9 WASAFI FM na kwa upande mkubwa ambao wameuonyesha kwa muda wote bila kuchoka wakiwa na familia zao majumbani au maeneo yao ya kazi. Kwa niaba ya management nzima ameeleza ni kwa namna gani wanatambua mchango wao, lakini pia imeongeza chachu sio tu kwake ila kwa vijana wengi kuwa kila kitu ukijituma, ukimwomba Mwenyezi Mungu na ukiwa na nia njema kinawezekana na kinafanikiwa. Diamond Platnumz ameandika kuwa kwanza kabisa ni washukuru sana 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 kwa upendo wenu mkubwa wa kufanya kila nyumba, ofisi, daladala, Uber, Taxify, salon, duka na magari yote ukiingia watu wanasikiliza 88.9. I'm really eager to hear what's going to come or what's new they're cooking in WASAFI FM. Anyways, that's all. Whatever we want to do good, we have to do it with confidence. Hapa naongelea kwamba tukitaka kufanya kazi nzuri, especially presenting it to people, lazima mtu uwe na confidence ya hali ya juu. Tukiangalia kwa upande wa wasanii, especially those that are performing on stage, wengi wameonekana wakiwa wakijiboost ama kutafuta any other means za wao kuweza kuperform ama doing something that is better for their fans. Lakini sasa kwa upande mwingine tunamwangalia Uchebe pamoja na mke wake Shilole, ambaye Shilole is a musician. Ameweza kuongea kupitia moja ya interview na kusema kwamba amemkataza mke wake, that is Shilole, kutumia aina yoyote ya kilevi ama pombe ama whatever that is intoxicating but before hajaenda kuperform. Uchebe alisema kwamba nimemkataza mke wangu kujiboost kabla ya kupanda jukwani. Ni kawaida kwa wasanii wengi kupanda jukwani wakiwa wamelewa ili kujiboost, ila kwa mke wangu official Shilole nimemdhibiti kwa sasa. Nimemwambia usitumie kilevi kabla ya kupanda kwenye stage, kwani alikuwa anasema asipokunywa anaona watu sio wengi. Nashukuru Mungu inafikia hatua hafanyi hivyo, hanywi pombe, kama kunywa basi ni kidogo sana. Everyone has their way of getting confidence. Mine is laughing a lot. I don't know what about you, lakini that's what he had to say to his wife. Heading offshore na story ya kwanza kabisa tunaye Soulja Boy pamoja na Blac Chyna ambao wawili hao were dating. Yani ilijulikana kabisa kwamba the two of them walikuwa katika mahusiano hapo during Valentine's Day walikuwa wakipostiana sana with all the love message and all the flings, ambapo Soulja Boy aliconfirm kwamba wawili hao wana date kwa kupost kwamba at times you have to be all about your woman, yani inabidi ifike muda uwe ni wewe una focus kwa mwanamke wako tu. Lakini it's been shocking kwa sababu I don't know if relationships take that little time to, I don't know, build or whatever. Lakini the Soulja Boy alienda Twitter na kuposti kwamba I just wanted to taste it, yani like nilikuwa naonja, I don't know how you put that in Swahili. Lakini TMZ also confirmed kupitia Twitter pia na kusema kwamba Soulja Boy pamoja na Blac Chyna wameachana. Ijulikana kwamba Blac Chyna amezaa na kaka wa Kardashian, that is Rob Kardashian, na pia alikuwa kwenye mahusiano na Tyga, who later Tyga dated Kylie, and also Rob Kardashian is dating somebody else. I don't know if they break up or not. Lakini the Soulja Boy is also in a relationship. I don't know if Blac Chyna was a side chick au vipi, lakini pia ameposti Instagram yake na kusema kwamba hakuna mtu anaweza kunitenganisha mimi na my soldier girl. Na pia aliweza kuconfirm kupitia Instagram story yake kwa kupostiana na kuandika ama kutupiana comments za love you, love you too and stuff. I don't know how long it takes to build a relationship. I don't know if you can tell me or whatever. Lakini sidhani kwamba just because Valentine's is over and relationship should be over.
Thank you for staying with me from the beginning to the end of this. Mimi ni Sasha A ambaye tulikuwa wote muda wote wa kipindi hiki. Usisahau kufuatilia kipindi hiki kutoka Monday to Friday saa 2:30 usiku. Vile vile tufollow kupitia Instagram na Facebook at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Usisahau kusubscribe katika hapo chini katika Global TV Online na vile bonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates kutoka kwetu. Na mimi utanipata kupitia Instagram @sama_Hisham. Until next time, good night.